Jambo dogo mno, wala halipaswi hata kuliongelea.
Wanasema amejua ulikuwa na taharuki.
Hakuna taharuki yoyote. Hakuna taharuki.
Mambo yako vizuri.
Bwana. Mchezaji gani huyo? Yaani jambo litaharuki Simba? Selemani Mwalimu? Ah. Yaani mchezaji kumlipia bilioni 1 kwa mkopo? Simba haiwezi kulipa vitu vya hewa hivi.
Kwa hiyo taharuki haipo.
Haipo. Vitu vidogo sana hivi.
Huyo aliyemsikia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Crescentius Magori akitolea uchovu kunako yanayoendelea, lakini Engineer Hersi naye akatoa majibu yake kwenye swali aliweza kuliuliza, sio mimi na Engineer Hersi utamsikiliza akimjibu Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, kutokana na hicho alichokizungumza. Naye Engineer Hersi naye akaja na majibu yake, na sisi tutakufafanulia kwa kina. Je, hawa viongozi kuna nini kinaendelea? Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Bakari Kasim, lakini kwanza nikupe tu taarifa njema. Ili haya yote uweze kuyaona lazima uwe na internet safi, na internet safi lazima uwe na ruta ya 5G ambayo inapatikana Data Sports. Ukishirikiana na Yas unaweza kujipatia kwa 250,000 tu, unajipatia internet yako ili uweze kuzipata taarifa hizi zote ambazo ziko ndani ya Data Sports. Lakini kwenye mitandao kikubwa kuliko unaweza ukaunganisha watu zaidi ya 30 mkaendelea kufurahia burudani hii yote. Sasa wasiliana nasi, namba zinapitishwa hapo chini ili kujipatia taarifa kama hizi. Bakari Kasim, kujipatia taarifa kama hizi lazima uwe na ruta safi ya Yas ya 5G. Kwema kabisa, mambo yanakwenda vizuri.
Ya kwema, alhamdulillah, kwa kasi ya 5G kama Yas.
Sasa kabla hajaweka neno lolote, tumsikilize kwanza Engineer Hersi Said akitolea majibu au akimjibu alichokizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori. Huyu hapa.
Nataka uone, this is exclusive. Nataka uone, naitwa Hisham Etminna.
Yeah.
Rais wa nani?
Wa Wydad.
Wa Wydad Casablanca.
Yeah.
Mchezaji anakuja Yanga kwa sababu yeye ni mshabiki wa Engineer. Sawa?
Yeah.
Una kingine cha kusema?
Hongera sana, umefanikiwa kumpata mchezaji.
Yeah, Selemani Mwalimu is a top Tanzanian striker. Kama kuna mtu ana doubt na Selemani Mwalimu arejee. Huyu ni mchezaji pekee kutoka Tanzania aliocheza Club World Cup katika historia ya taifa letu. Sawa. Nasikia kuna mtu anaulizia huyu mchezaji ni nani? Ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania aliyecheza Club World Cup. Asante.
Huyo ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Moja ya tatizo ambalo linawasumbua mashabiki wa klabu ya Simba, moja ya mtu ambaye kwa sasa wana Simba wakimsikia wenyewe binafsi wanaogopa. Akitolea ufafanuzi kunako swali Crescentius Magori aliuliza akasema, kwani Selemani Mwalimu ni mchezaji gani huyu? Sisi mchezaji wa hivyo atusumbue. Engineer Hersi akaja akampa majibu. Nimesikia kuna mtu anamuulizia Selemani Mwalimu ni nani, akampa fact akasema ndo mchezaji pekee wa Kitanzania aliyecheza FIFA World Cup.
Club World Cup.
Yes, Selemani Mwalimu.
Ya, na ameweka record kwa maana ni Mtanzania wa kwanza kucheza mashindano ya FIFA Club World Cup ambayo kwa mara ya kwanza yalifanyika msimu ulioisha pale katika ardhi ya USA, ambapo chama lake la Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca kama ambavyo tumezoea halikufanikiwa kupenya kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Walirudi nyumbani, lakini walirudi na historia pamoja na heshima kubwa sana. So hiyo imeenda kuongeza kitu kwenye CV yake na kupita tu Wydad ni katika vilabu ambavyo ni vikubwa Afrika ya Kaskazini, vilabu ambavyo vilidominate kwa muda kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, utahitaja Wydad Athletic Club. So kwa mchezaji kuna kitu kikubwa ambacho anacho, kilichobaki kwamba ni kuendelea kuonesha ili kuthibitisha thamani ambayo imetumika kumsajili. Na ukikumbuka Selemani Mwalimu kabla ya kuelekea Wydad alifunga zaidi ya goli 12 akiwa na Fountain Gate, timu ya daraja la kati kabisa. Kama utakumbuka partnership yake kati yake yeye na William Edgar ambaye yupo Dodoma Jiji hivi sasa.
Ndio.
Yaani walikuwa ni watu ambao wanaonyesha kwamba kuna kitu tunaweza tukakifanya. Walikuwa wanahitaji tu platform kubwa, na kwa bahati nzuri ameenda Simba, kuna kitu pia akakionyesha ambacho kio kitu kimewafanya mpaka Yanga wavutiwe na huduma yake na kuweza kumleta klabuni.
Asubuhi tulizungumza vizuri, mtazamaji kama hajapatika anaweza kashuka pale chini akaweza kufuatilia kuhusu usajili wa Selemani Mwalimu uliofanyika, aliyetambulishwa majira ya asubuhi. Watu wanaamka wanakutana na taarifa za Selemani Mwalimu. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali naye aliweza kutupia andiko lake refu baada ya sajili akisema kuwa imezua taharuki, lakini Crescentius Magori yeye kila amesema hawezi kuzua taharuki wala sio kitu cha ajabu kwa sababu ndo kauli zake hizo, lakini aliweza kuandika andiko refu baada ya sajili ya Selemani Mwalimu, mambo yamekuwa mengi. Mtu anaweza kawa labda hajabahatika kuitazama ile video ya pale chini ambayo tunamtazama, anaweza karuhusiwa kwenda kuitazama, ambako ukizungumzia usajili wa Selemani Mwalimu. Lakini kwa mtu ambaye hajabahatika kulipata hili deal na scenario la Selemani Mwalimu kutoka Wydad, ametambulishwa Simba siku ya Simba Day, leo anatambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans, lakini kuna mambo kama yanaendelea. Kwa mtu ambaye hajabahatika labda kulisikiliza video, unaweza kumpitisha kwa ufupi kuhusu ile sakata la Selemani Mwalimu.
Ya Simba walikuwa na mkataba mwaka mmoja wa mkopo wa Selemani Mwalimu ambao ulitamatika msimu huu ulivyoisha, ambapo Simba wakaridhishwa na huduma ya Selemani Mwalimu. Kwa hiyo wakahitaji kuextend tena mkataba ili waweze kuwa naye kwa msimu wa 26 kwa 27, ambapo wakawasiliana na uongozi wa Wydad, ambao uongozi huo wakakubaliana kwamba kwa kuwa mara ya kwanza mlikuwa mnalipa dola 20,000 kwenye huo mkopo, kwa sasa hivi tuna demand dola 50,000 ili kuendelea kubaki na Selemani Mwalimu, ambayo hiyo hela ilibidi iingizwe tarehe 30 ya mwezi wa 7 iwe dili limeshakamilika tayari. Sasa wakati Simba wanafanya hilo dili, wakamtangaza Mwalimu kwenye peji zao, na wakati huo huo Wydad wakapitia mabadiliko ya kiuongozi. Akaondoka rais ambaye alikuwa madarakani, akaja rais bwana Ibrahim akakabidhiwa ofisi. Sasa wakati yeye anakuja akasema kwamba makubaliano yaliyofanyika ni kama hayatambui, hayapo confirmed na klabu. Kwa hiyo mchezaji akatakiwa arudi tena wapi? Wydad, ajiandae na msimu mpya, na kocha alikuwa anahitaji nyota yake wote ili aangalie nani anaenda naye, wangapi wanaenda kwa mkopo, wangapi wanaachwa. Kwa hiyo Selemani Mwalimu akarudi tena Wydad. Wakati yupo Wydad, Simba wakafungua mazungumzo mapya na rais mpya wa Wydad, ambapo mazungumzo Simba walihitajika walipe dola 150, dola 150 ambayo ni milioni kadhaa tunazungumzia.
Sini, ndio. Ndio.
Sasa katika kile kipengele ni kwamba Simba ilitakiwa kwamba usimtangaze mchezaji kwenye platform yako yoyote, kwenye simu yako yoyote, mpaka ambapo kiasi ambacho tumewapa mwe mmekiingiza kwenye nini, akaunti za Wydad. Kosa ambalo walilifanya Simba ni kumtangaza Wydad kwenye siku ya Simba Day, kisha na ile clip ikapostiwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu. Kwa automatically makubaliano kama nini yamevunjika.
Yamevunjika, ndio.
Wakati ambapo makubaliano yamevunjika, rais wa klabu ya Yanga alikuwa anafuatilia kwa umakini jinsi tukio zima lilivyo, na kuna ukaribu ambao hata rais wa Yanga ameuzungumza kati yake yeye na rais wa Wydad Bwana Ibrahimu, ambao kama utakumbuka rais wa Yanga Africans makao makuu ya ofisi yake za ACA ni zinapatikana jiji katika pale Casablanca, ambako Casablanca pia inapatikana nini, Wydad. Kwa hiyo ana ukaribu na huyo rais wa Wydad, na rais wa Wydad akaongeza akasema kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said, kiasi ambacho ilikuwa rahisi sana kwenye meza ya mazungumzo ili kuweza kufanikisha Selemani Mwalimu kujiunga na Yanga Africans.
Wydad. Ndio.
So mpaka dili linatokea, rais alimpigia simu kwa taarifa zilizonazo sasa Selemani Mwalimu kwamba sisi tushafanya mazungumzo na Yanga, kwa kilichobaki wewe nenda kukubaliana na Yanga maslahi yako binafsi, then dili likamilike. Kwa muda ambao Selemani Mwalimu alikuwa visiwani Zanzibar, ambapo amesha train na timu mazoezi ya jioni, ikalazimika apate private jet ya peke yake ili kuweza kuwahi Dar es Salaam, ambapo akatambulishwa asubuhi ya kwa maana asubuhi ya leo, ambapo pia taarifa zinasema kwamba hata meneja wake au wakala wake alishangazwa na ile dili, maana ilikuwa ni usiku, alijua mambo yashaisha, waamke asubuhi waanze na nguvu mpya, lakini kijana amechagua kijani na njano.
Ndio.
Kwa ukifuatilia mtiririko wa hii scenario unagundua kwamba ucheleweshwaji wa fedha kwa viongozi wa Simba kwenda kwa Wydad umefanya mpaka ile dili kuwa collapse. Na pia kingine ni kukiuka baadhi ya vipengele kwenye mkataba kwamba hautakiwi kumtangaza nyota mpaka muda ambao muwe mmekamilisha kiasi cha pesa. Na hiki kinachofanywa na viongozi wa Simba ni mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakiwahukumu. Scenario hii ilitokea kwa Allan Okello Starboy. Ushawasiliana na mchezaji mapema, mshakubaliana na timu tayari. Kilichobaki kwamba leteni pesa, Simba wakapeleka maelezo. Alipoenda rais wa Yanga apopeleka pesa, dili ikawa rahisi kwake yeye kuweza kumpata Allan Okello ambaye alipokuja msimu uliopita akawasaidia. Kwa hiyo ukiangalia Simba wenyewe kuwasikiliza, wana vitu vingi sana kama klabu inabidi wa visovu. Unazungumzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mzee Magori, ambaye kuna baadhi ya shutuma zinasema kwamba walipelekewa bajeti ya usajili, wakasema bwana, tunahitaji bilioni 5 ili usajili wa Simba ufanyike. Invoice ilipelekwa, lakini tajiri akasema kwamba siwezi kutoa pesa yangu bure, otherwise hii pesa niiandike kama deni, maana niwe na idai klabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kulikuwa na hizo misunderstanding nyingi. Kwa hiyo mpaka Dili lilipofika hapa, Selemani Mwalimu kujiunga na Yanga ni uzembe wa viongozi wa Simba kuonyesha kumaliza dili mapema na kutoa pesa kwa wakati. Inawezekana pesa inatoka, lakini sio kwa wakati ambao unatarajiwa ili dili liweze kukamilika.
Huyo ni Bakari Kasim akikupitisha kwa ufupi sakata la Selemani Mwalimu aliyetambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans. Hayo tulikuwa tunazungumza alikuwa ni majibizano ya viongozi wa vilabu hivi vikubwa viwili nchini Tanzania, la Engineer Hersi kwa upande wa Young Africans, lakini Sir Crescentius Magori katika upande wa Simba, tena akitoka bodi ya wakurugenzi. Hawa ndio wenye asilimia usajili wenye asilimia 49 ndani ya klabu ya Simba, wenye nguvu hususan linapokuja swala la usajili, akilitolea ufafanuzi. Lakini moja ya kauli yake ndio imezua mjadala mkubwa. Bakari amesema neno zuri kwamba klabu ya Simba huwa wanapeleka maelezo badala ya pesa, hata kama pesa wanapeleka, lakini wanaipeleka wakiwa wamechelewa. Mjadala mkubwa umeanzia kwenye kauli ya kiongozi mkubwa ndani ya klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori aliposema kuwa ni huyo Selemani Mwalimu ni mchezaji wa aina gani, mchezaji msimu uliopita aliyesaidia klabu ya Simba magoli 9 aliyonayo ndiye amewapa kombe la CRDB Federation Cup visiwani Zanzibar kwa mkwaju wake wa penati. Ni sahihi kiongozi mkubwa kutoa kauli kwa mchezaji ambaye msimu uliopita tu umekuwa na faida naye, hata msimu huu ulikuwa ukiendelea kupigania, unasema kupigana ili uhakikishe unabaki naye kwenye kikosi, unapoulizwa na media hata kama ameenda upande wa pili, kutoa kauli ya namna hiyo Bakari Kasim?
Na nikwambie Hassan, mimi ninavyokaa kwenye kipaza huwa anajua kabisa kwamba nimebeba zamana ya wadau na mashabiki wa soka kwenye kuambia ukweli, kusema bila kuficha ficha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatupo hapa kumpamba mtu wala kumkosea mtu heshima.
Ndio.
Lakini alichokifanya mzee Crescentius Magori ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana kwenye soka la Tanzania pamoja na klabu ya Simba. Lakini nadhani kilichotufikisha hapa ni busara za mzee Murtaza Mangungu. Kwa maana kama isingekuwa busara yake, leo hii tusingekuwa tunamtaja Magori kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, kwa sababu siku ambayo katiba ilisainiwa na msajili ndio siku ambayo bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ilivunjika rasmi, lakini mwenyekiti akaendelea kubaki nayo kama busara, akisema kwamba ni watu ambao wamepigania mpira wetu katika klabu ya Simba, kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwaona kwenye timu. Sasa ukiwa kama kiongozi mkubwa ambaye automatic ukiongea watu wanaiona nembo ya klabu ya Simba, pale unakuwa haujiwakilishi wewe, unawakilisha Simba, unawakilisha bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Unaposema Selemani Mwalimu ni nani haumjui, wakati ambao mlimtangaza kwenye Simba Day wakiwa jukwani ukaambia watu angalieni screen, Selemani Mwalimu ambaye imepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba, leo hii unasema humjui. Selemani Mwalimu ambaye Simba ilihangaika kupata dili lake mpaka kukamilisha na kumtangaza licha ya kutokana upande wao, unasemaje humjui? Kwa unaangalia kwamba unaona kwamba ni amejibu kimihemko, nikitumia lugha hiyo, na siamini kwamba ni kauli ya wanasimba kwa pamoja. Naamini ni kauli yake kama Magori katika kuliongelea hilo swala. Miongoni mwa vitu ambavyo viongozi wanapaswa wajue kwamba kuna kitu kinaitwa busara.
Ndio.
Busara inakuja wakati ambao kujua unaongea nini kwa muda gani na kwa nini. Yaani lazima ujue kwamba unaongea nini kwa muda gani na kwa nini. Unaweza ukaongea kitu sahihi lakini siwe kwenye muda sahihi na usiongee kwa mtu sahihi. Kwa hiyo Magori ni kama tuseme kwamba alipoteza busara yake akajibu kimihomko, labda kwamba ni mchezaji ambaye walimtaka na walimtambulisha, kaenda kwa mpinzani wao, kwa automatic unakuwa kama disappointed, inakuja kujibu kauli kama hiyo. Kwa hiyo kwa yeye labda tumchukue katika engo hiyo, yupo disappointed na ametoa kauli kama hiyo hiyo. Lakini moja interview ambayo nilikutana nayo ikanichekesha sana, wakati ambao Simba walifanya dili la Henock Inonga Baka Varane.
Ndio.
Inonga ambaye anaonekana anaelekea Jangwani, lakini Simba wakamuwahi wakampeleka visiwani Zanzibar kumtuliza hotelini kisha kumaliza dili. Alisema kwamba bwana, hapa mjini ukipigwa tulia, usitoe sauti. Na leo ile clip amemrudishia tena kwamba ukipigwa tulia, usiseme wa kawaida. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nataka niongeze hapo ni kwamba wanasema kwamba kwenye maisha lazima ni mtu mwenye ushawishi na mtu mwenye pesa. Mtu mwenye ushawishi ni wa muhimu zaidi kuliko mwenye pesa. Kwa maana hii hapa, hata watu wenye pesa watafuta watu wenye ushawishi ili ajenda zao ziende. Leo hii Simba ina Jayrutty, lakini kwa nini anatafuta watu wenye ushawishi mtandaoni? Anataka ajenda yake au biashara yake iweze kwenda. Leo hii Mohamed Ojimo ana pesa, lakini kwa nini anatafuta ma influencer wa Simba? Kwa sababu anahitaji watu ambao wataendelea kumpigania Simba, wana ushawishi kwenye vinywa vya mashabiki wenzao. Ndio kitu ambacho anakifanya rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Ni mtu ambaye kama utampa sikio automatic anaweza akamaliza hilo dili mapema. Kwa kitu ambacho nataka kusema, Mpaka hivi sasa wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Young Africans ni ushawishi wa rais wa Yanga, na ndio kitu ambacho baadhi ya viongozi wa Simba wanakikosa. Leo hii Magori unatoa kauli kama ile pale. Je, kuna mchezaji ambaye unaweza kukaa naye mezani mkaongea akakuelewa vizuri? Naweza kwamba leo imetokea kwa Selemani, kesho inaweza katokea kwangu. Kwa kama kiongozi lazima uwe na mipaka, usiivuke. Ujue kwamba hapa nikiongea watu hawatamuona Magori, wataiona klabu ya Simba ndio imeongea. Kwa watu tunawapa zamana za kukaa kwenye hizi nyadhifa mbalimbali za timu, lazima wajue na wapime kwamba tunakaa sehemu kuwakilisha zaidi ya Watanzania milioni 30 labda wanaoipenda Simba, zaidi ya Watanzania labda milioni 40 wanaoishabikia Simba. Kwa hiyo waziangalie kauli zao. Inaweza kuwa ni kauli ndogo na ya kawaida, lakini kwenye akili za watu ikatafsiriwa vibaya na ikapewa picha kubwa ambayo hata wewe hukutarajia kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo leo hii Simba tunaitem kwamba ni timu ambayo inakosa viongozi wenye busara inapokuja masuala ya kujibu maswali. Mzee Mangungu alishia kuulizwa kwamba unazionaje mbio za ubingwa, akatoa kauli ambayo ni tata, kama mimi sizioni ziangalie wewe. Leo akaita anaulizwa kwamba juu ya Isho Selemani Mwalimu, akasema ulizo uliokuwepo Zanzibar. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba hakuna umoja, hakuna communication kwenye timu, kwamba viongozi wenyewe hawaongei lugha moja. Sasa timu ina survive vipi? Kwa hiyo ukitazama Simba, mimi kila siku naongea na sitomaliza kuongea na huwezi kumaliza matatizo ya Simba. Simba wanapaswa kukaa pamoja, wanapaswa kumaliza tofauti zao ili waweze kuijenga timu yao.
Umemaliza na kauli gani mjini kwamba mjini ukifanyaje?
Ya, mjini kwamba
Ya Crescentius Magori aliwahi kuitoa wakati anamaliza dili.
mjini ukipigwa tulia, usitoe sauti.
Na mimi nimalize hivyo kwamba mjini ukipigwa tulia, usitoe sauti. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa.